Nzegeli, miaka 23, winga. Yanga wamesajili akili, wamesajili ubongo. Nimekuwa nazungumza kwamba
Maana nimeanza na wewe kwa sababu ulimpamba kweli kweli. Nimepita kwenye posti yako ya Instagram.
Uzuri, taarifa za Yanga kumsajili Max nilizipata nadhani wiki 3 zilizopita kama sio 2. Kwa hiyo ni muda kidogo najua kwamba Max anatua Yanga. Na nina maana kusema kwamba Yanga wamesajili akili, wamesajili ubongo. Mawinga wa kisasa, those invited wingers, wanatakiwa kuwa na ubongo zaidi kwenye kutengeneza nafasi na kufunga magoli. Ukimtazama Max pamoja na umri wake, alifanya Maniema kuwa timu ya juu kwenye ligi ya Kongo. Tulikuwa tunasema labda TP Mazembe, AS Vita, DC Motema Pembe, lakini yeye ameitoa Maniema kuwa timu ya daraja la kati, ameifanya kuwa regular katika nafasi ya tatu ukiachana na TP na AS Vita. Yeye na mshambuliaji anaitwa Kaloa walikitifua kweli katika msimu mmoja mpaka wakaifanya Maniema qualify kwenye mashindano ya kimataifa. Sio kwa bahati mbaya amepewa kitambaa cha unahodha, yuko na quality kubwa sana. Kwa nini nimesema Yanga wamesajili akili? Kwa mawinga ambao wamekuwepo kwa misimu miwili pale Yanga, mara nyingi sana tulikuwa tunaona ile bidhaa ya mwisho inakuwa sio nzuri. Moloko, Kisinda, akina Dickson Ambundo wamekuwa watoi ile quality ambayo inahitajika. Lakini ukimtazama Max, kwa sababu ukiachana na uwezo wake wa kucheza flanks zote mbili pembeni, yule typically pia ni namba 10. Huwezi kucheza namba 10 pasipokuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza kwenye maeneo finyu. Yuko na hiyo quality ya kucheza kwenye maeneo finyu katikati ya msitu wa watu. Kwa hiyo hiyo inamfanya kuwa dribbler mzuri, kupita katikati ya watu kwenye 1v1 ni mzuri sana. Yuko na kasi, physically yuko vizuri. Mara nyingi sana Max ukitazama movement zake akiwa anacheza pembeni, si winga ambaye huwa anakata kuingia ndani akiwa kwenye zone 15, zone ya 15. Max yeye huwa anaingia ndani kwenye zone ya 18, pembeni kabisa kwenye kibendera cha kona, yani anakwenda kuimaliza chaki kabisa ndo anakata kuingia ndani. Mawinga wengi ambao wamekuwa ni invited wamekuwa wanakata nyuma kidogo pale kwenye zone ya 15 ndo wanaingia. Lakini Max hakati kwenye ile mitaa, huwa anafika kabisa mwisho kwenye kibendera afu anakata kuingia. Akikaribia ile box ya 18 mara nyingi sana huwa anapiga cross za chini, zile low cross. Ina maana kama namba 9 amefanya movement kwenye 6 yard box atakutana nayo, atafunga tap in. Lakini akiona kwenye box namba 9 hajafanya movement, huwa anapiga V nje kidogo ya box pale kwenye kile kidi. Pale utakutana na namba 10 kafanya mikimbio ya kwenda mbele, utakutana na namba 8 kafanya mikimbio ya kwenda mbele, atakutana na ile V ataunganisha. Kwa hiyo technically kama una watu kama kina Aziz Ki ambao wana uwezo wa kupiga mashuti nje ya box, kwa Max ambaye anapiga V watakutana nazo nyingi kuweza kukevu na kufunga magoli. Kwa hiyo nadhani umeweza kutazama.
Okay.
Kwa nini anafika kwenye kibendera cha kona kuingia ndani? Max sio mwepesi kuachia mpira, yani ni mvumilivu sana. Mawinga wengi wa Yanga ambao wamepita wamekuwa haraka sana kuachia mpira, ndio maana umekuwa unakuta maybe wanapiga cross ambazo hazifiki kwa sababu wanakuwa ni wepesi sana kuachia, lakini Max ni mvumilivu sana.
Faida ya kuachia mpira mapema na kutokuachia mpira mapema kwa mchezaji ambaye anacheza winga, nani atanisaidia hapa?
Kwa sababu naweza nikakujibu.
Ndio.
Mchezaji ambaye ni mvumilivu ili kuachia mpira atajihakikishia huo mpira unakwenda sehemu salama.
Okay.
Yani ina maana ili aachie mpira atainua macho, ataona kweli mshambuliaji kafanya movement au namba 10 nje ya box anakuja ataachia. Lakini kuna mchezaji yeye akishafika pembeni kule anapiga cross hata kama mtu hajafanya movement. Kisinda tumeona anafanya hivyo mara kibao. Crosses zinakwenda kwenye box hakuna mtu. Lakini Max mara nyingi sana huwa anainua kichwa. Na nazungumza hivi kwa sababu nimepata full video mechi mbili ikiwemo mechi ya AS Vita. Kwa sababu nilipata taarifa zake kwamba anakuja Yanga mapema. So nilipata full video mechi mbili. Nikatazama vitu ambavyo anavifanya marudio. Issue kubwa, watu wasinikoti vibaya, naomba nijilinde. Max hajacheza mechi za ushindani kwa kipindi cha miezi 7.
Okay.
Kwa sababu ligi ya Kongo ilivunjika, ilisimama.
Kwa hiyo hilo sio tatizo lake, ni ligi nzima. Lakini hana rekodi za injury. Kwa hiyo kukaa miezi 7 bila kucheza mechi za ushindani, anahitaji kupata mazoezi binafsi kutoka benchi la ufundi na hususa kwenye hii pre-season ili aweze kuregain ile fitness yake. Kwa hiyo akichelewa kuproduce performance bora, mashabiki wa Yanga wasije kusema ulituambia ana movement, mbona hatuzioni? Kwa sababu nakumbuka kipindi cha Msonda nilisema ana mikimbio, alistruggle kama wiki 3 akasema mbona mikimbio ya Msonda hatuioni ambayo ulisema. Lakini baadaye alikuja akaclick.
Na hilo lisikuumize kichwa Hans, ukimwagika we mwagika tu.
Yeah, kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Yeah.
Mimi po kwenye swali lako la mchezaji kuachia mpira mapema na kuto kuachia. Situation huwa zina tofautiana tofautiana. Saa nyingine mchezaji anakuwa sharp kwenye kuachia mpira kulingana na mazingira ambayo yametokea. Kama unamuona mshambuliaji tayari yupo kwenye nafasi, ameshafanya movement haraka, basi uachie tu huo mpira kwa haraka, mshambuliaji akafunge. Kama mchezaji yupo kwenye nafasi mwenzako alafu unaendelea kubaki na mpira mguuni, maana yake unatengeneza mazingira ya mabeki wa timu pinzani kumkaba na asiwe tena kwenye nafasi nzuri ambayo awali alikuwa nayo. Kwa hiyo kwangu mimi ni namna tu mchezaji anavyoweza kutafsiri haya matukio. Kama unaona hakuna nafasi basi linda. Si una uwezo wa kuulinda mpira kwa sekunde kadhaa ulinde. Lakini kama umeona kuna mchezaji mwenzako yupo kwenye nafasi, haina maana kuendelea kuulinda, achia mpira kwa mwenzako aende akafunge. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatofautiana tofautiana, lakini ni silaha ambazo mchezaji akiwa nazo basi ni nzuri. Kama una mchezaji ambaye anaweza kulinda mpira wenzake wakafika akawa nafasi akawaachia wakawa kwenye mazingira mazuri, ni nzuri pia.
Bila shaka Hatim, mashabiki wa Yanga wana matarajio makubwa sana na Max, kwa sababu tunafahamu eneo la winga Bernard Morrison alikuwepo, Kisinda alikuwepo, Ambundo alikuwepo. Kwa hiyo matumaini ni makubwa sana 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 kwa Max, na kwa namna ambavyo wachambuzi hapa wametoa maoni kuhusiana na mchezaji huyo, basi tunaamini Mwenyezi Mungu amtangulie ili awape wananchi kila kitu ambacho wanakitarajia kutoka kwake. Na Yanga ukitazama usajili wao safari hii, kama unazingatia hivi mahitaji leo eneo la beki kule.